Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Musa Omar Musa, jiandae Mheshimiwa Joseph Kamonga. Mheshimiwa Musa yupo. Mheshimiwa Kamonga, jiandae Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mjadala wa bajeti hii, na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze sana kwa kuwa kazi anayoifanya kwenye eneo hili ni kubwa sana, ni lazima tuweze kumpongeza. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Naibu wake, Mheshimiwa Kundo, lakini na taasisi zao zote. Kuna TCRA, kuna UCSAF, kuna yule dadangu Justina, kwa kweli anafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nachomshukuru Mheshimiwa Nape kwa sababu anapafahamu pale Lupingu. Kuna mwaka alienda akiwa mwenezi wa chama taifa, na nilivyokwenda kumwomba mnara wa simu alimtuma naibu wake, tukaenda mpaka pale, akapanda boti mpaka sehemu inaitwa Yiga. Aliwaahidi wananchi wale kwamba atawasha mnara mapema. Nitumie nafasi kuishukuru sana serikali. Sasa hivi kata yote ya Lupingu wananchi hata wakiwa kwenye maji wanavua samaki wanaweza kuwasiliana. Ikitokea tatizo lolote, ajali yoyote, mawasiliano yanakuwa ya mapema kwa sababu kuna mnara pale ambao unaweza kusaidia kutoa taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni ishara kwamba wizara hii inatambua kwamba mawasiliano ya simu sio anasa. Sio anasa, ni hitaji la muhimu kwa dunia leo. Wananchi wanatumia kwa manufaa mbalimbali kuweza kupeana habari kwa ajili ya biashara mbalimbali, fursa mbalimbali kupitia mitandao ya simu. Lakini vile vile kwenye shule zetu za msingi walimu wanasajili wanafunzi wa darasa la saba kwa kutumia mitandao hii ya simu. Ukienda kule zahanati zetu, hii mitandao inatumika kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kila siku. Kwa hiyo na kule Ludewa maeneo mengi ambayo yako pembezoni tuna zahanati nyingi ambazo zinahitaji mawasiliano ya simu. Tuna shule za msingi zaidi ya 100 ambao walimu walikuwa wakitembea umbali mrefu sana kwenda kusajili wanafunzi wale wa darasa la saba. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nafurahi kwamba tokea nimekuwa mbunge serikali hii ya awamu ya sita imeweza kunisaidia kupata minara 15. Tulipata mnara pale Madope tayari unafanya kazi. Tulipata mnara kijiji cha Ilawa kata ya Madilu unafanya kazi. Tulipata mnara Mkongobaki, Ibumi, Lupanga, Ngalawale pale kata ya Ludewa ambao unahudumia hadi Nindi kule. Kuna mnara Nkwimbili, kuna mnara Nkomang'ombe, kuna mnara Mapogoro ambao unaenda kujengwa sasa, mnara wa Tigo, kuna mnara Shauri Moyo na Mdilidili ambao unakwenda kujengwa sasa wa Vodacom, kuna mnara Kitewele na Lupande ambao unakwenda kujenga sasa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri hapa Lupande alikwenda alifanya mkutano na aliwaahidi wananchi kwamba atakwenda kujenga mnara, serikali itapeleka mnara pale. Kwa hiyo nafurahi sana siku ya utiaji saini mikataba ile 758 mimi nilikwenda pale kwa niaba ya wananchi wa Ludewa na niliona hawa wananchi wa Kitewele na Lupande sasa watakwenda kupata mnara kama ambavyo Mheshimiwa Waziri aliweza kuahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo tumepata mnara ni Mapogoro, mnara wa Tigo, kuna eneo la Ludende, mnara wa Vodacom, kuna Iwela tumepata mnara wa TTCL na Igalu. Kwa hiyo nitumie nafasi kwa niaba ya wananchi wa Ludewa kuishukuru sana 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 serikali. Hata mimi mbunge mmenipa heshima sana. Nikipita kwa wananchi naonekana mbunge wa maana kwa sababu ya Mheshimiwa Nape Nnauye, kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita. Kwa sababu kule kwetu minara ilikuwa changamoto kubwa sana, ila sasa hivi kwa mwendo huu naamini tutafika mbali zaidi. Nitumie fursa hii kuomba serikali iendelee kuangalia ile kata ya Ibumi. Eneo lile lina utajiri mkubwa wa madini, kuna migodi mikubwa inaenda kuanza pale.
Kwa hiyo mawasiliano yatakuwa muhimu sana, hasa kijiji kile cha Masimavalafu. Kuna reserve kubwa sana za kopa na makaa ya mawe. Kwa hiyo kuna wawekezaji kule, na nishukuru serikali mwaka huu kupitia TAMISEMI watakwenda kutujengea daraja pale ambalo linaunganisha kata Ibumi na kata ya mojawapo ambayo iko kata Itumbandiosi ambayo iko kule kwa Mheshimiwa Benaya. Kwa hiyo maeneo haya mawasiliano yatakuwa muhimu sana. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji kile cha Masimavalafu kiweze kupata mawasiliano ya simu. Tunao mnara pale wa TTCL nao umewashwa kipindi mimi nikiwa mbunge. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, lakini eneo ambalo ile coverage yake bado ni ndogo. Siku ile niliongea na mkurugenzi yule wa TTCL, ameniahidi atatuma wataalamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba sana msaada wako, hawa watu wa TTCL waweze kwenda pale kuongeza uwezo wa ule mnara ili uhudumie kitongoji kile cha Nyamalamba na maeneo jirani. Hali kadhalika Mheshimiwa Naibu Spika, kule tarafa ya Mwambao, kijiji kile cha Lumbila, kata yote ya Lumbila, kata ya Makonde na kata ya Kilondo, wana mnara ule wa Halotel ambao nao kama ambavyo waheshimiwa wabunge wameeleza unategemea teknolojia ya umeme wa jua, sola. Sasa kukiwa na hali ya hewa kidogo ya mawingu mawingu, wananchi wanakosa mawasiliano. Kwa hiyo naomba sana nashukuru sana, kabla Mheshimiwa Naibu Waziri wataalamu walishakwenda na vipimo wakaweza kutambua maeneo yote. Kwa hiyo naomba tu utekelezaji ufanyike. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru sana, naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.
Asante.